Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa leo. Lakini pia niwashukuru kwa kushiriki pia katika kikao hiki muhimu ambacho sisi kwetu kama viongozi tunaotokea makao makuu, hii klabu ya Young Africans sio klabu yetu tunatembea nayo mfukoni. Timu ikija tunaikabidhi kwenye mkoa husika na kuwakabidhi viongozi ambao ndio nyie katika kusukuma gurudumu la kuifanya timu yetu iende. Imekuwa ikifanyika hivyo muda mrefu, lakini miaka ya nyuma labda viongozi wa matawi na viongozi wa mkoa walikuwa wanapewa timu ikiwa pia haiwezi kujiendesha kigharama, si ndivyo? Inabidi sasa mwanze kuchanga, mkimbizane. Lakini sasa hivi kidogo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaikabidhi kwenu katika maeneo ya uwenyeji na kushiriki kwenye matukio, lakini tumewapunguzia responsibility ya financial responsibility au gharama. Kwa hiyo ni jambo pia la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kama alivyosema makamu, sio kwamba tunajitosheleza sana. Sasa watu wanaposimama kwa ajili ya kuomba viongozi wa matawi tuweke jitihada katika kusanya wanachama, ina maana kubwa sana. Sababu kesho hawa wachezaji mnaona wote hawa, kila mmoja amekuja hapa, kiachilia mbali anataka kucheza mpira, lakini anataka kupeleka riziki nyumbani kwake. Kile mlichokubaliana anatakiwa akipate kwa wakati. Usipompa kwa wakati huwezi kupata matokeo. Hawezi kupigana pale wakatupa matokeo. Hawawezi. Na sio tu hivyo, usishangae mtu akabeba begi lake asubuhi ukamsikia yuko kituo cha basi au yuko airport anarudi zake kwao. Unahitaji kusajili. Hapa Januari lazima tuongeze ubora wa timu. Umeona mashindano yalivyokuwa magumu. Maana yake tunahitaji kusajili wachezaji wawili watatu. Unapataje hao wachezaji wawili watatu? Lazima ipatikane pesa. Si ndivyo jamani? Kwa hiyo muelewe responsibilities ni kubwa. Kwa hiyo tukiwaomba wanachama, viongozi wa matawi, tupush huko kwa ajili ya kupata wanachama, angalau tuanze na sisi kutengeneza shilingi mbili tatu zitakazoweza kutusaidia. Yaani hili ni jambo ambalo mnapaswa kulivaa kama viongozi. Tunakwenda kwenye mashindano ya kimataifa, tunahitaji kufanya usajili. Lakini kuna mtu pia amekaa pembeni anasema bana tumfukuze kocha. Tumfukuze kocha, si ndivyo? Namfukuza kocha. Kocha na mkataba. Unajua nataka niwape siri moja leo. Sisi wote hapa inawezekana ni waajiriwa, si ndio? Mikataba yetu unaweza ukaiterminate ndani ya masaa 24. Si ndivyo? Bana mimi leo naacha kazi, unaandika barua ndani ya masaa 24 utalipa, wanasema mshahara mwezi mmoja, si ndio? Mikataba mingi iko hivyo standard. Sasa kwenye football huku iko tofauti. Football sio mkataba kama huo. Football inamlinda mchezaji na inamlinda mwenye club, yani club. Wote wawili wanalindwa. Upande wa club kwa maana ya mwajiri na mwajiriwa ambaye anaweza kuwa mchezaji au mwalimu. Kivipi? Hivi ingekuwa mkataba wa Fiston Mayele kwa mfano, nachukulia mfano. Anaweza kuterminate ndani ya masaa 24. Akatuletea mshahara mwezi mmoja, ba viongozi, mshahara wenu hapa, mimi naenda zangu naondoka. Mmeiona hiyo trick eh? Kwa hiyo haiko hivyo. Mkataba ya mipira iko tofauti. FIFA wanaisimamia, inashuka CAF inasimamiwa, inashuka TFF inasimamiwa, inakuja kwenye vilabu. Huwezi kuterminate mkataba unless unaamua kumlipa gharama zake zote. Sasa leo tumemwongeza Nabi mkataba. Ndio kwanza huu mwezi wa pili sijui wa tatu. Nafikiri labda huu wa tatu toka tumemwongeza mkataba. Ana miezi mingine hapo, tuseme tu kwa shumu kama ni mwaka mmoja, ana miezi mingine 10. Kwa hiyo ukitaka kuvunja mkataba wa Nabi lazima umlipe miezi 10. Mmeiona hiyo trick hapo? Gharama zao mnazijua, sio hela ndogo. Halafu utamleta kocha mwingine. Na wewe pia unatakiwa umlipe. Hebu angalia financial burden tunayoitengeneza. Na yeye pia Nabi akitaka kuvunja mkataba na sisi, maana sasa ndo FIFA inamlinda, inatulinda na sisi kama club. Hawezi kutuletea naye mshahara mwezi mmoja akasema anaondoka. Tulipe na sisi mishahara ya miezi 10 na wewe uondoke. Kwa hiyo mikataba ya football iko tofauti na uelewa wa watu ni mdogo sana. Uelewa wa watu ni mdogo sana kwenye football ya nchi hii. Mtu anakurupuka, tufukuzeni huyu, tunamfukuza. Okay. Sisi leo nataka niwape analysis ndogo. Amjue viongozi wenu wanafanya kazi kubwa katika kusoma mambo. Tumecheza mechi leo, tunasherehekea mechi 45 hatujafunga. Chini ya nani? Tuwa kweli na tuwe na haki. Chini ya nani? Si ndivyo?
Hatujafungwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunakuja kwenye mashindano ya kimataifa. Tumefungwa sisi katika mechi 4 za Champions League. Tumepoteza mechi moja. Tumeshinda 2 na Zalan, tumedraw 1 na Al Hilal, tumefungwa 1 na Al Hilal. Si ndio? Tunataka turudi Tanzania hapa tumfukuze Nabi kwa kufungwa mechi. Halafu tunataka kwenda tumetoka Champions League tumeenda CAF Confederation. Tumedraw mechi ya kwanza hapa nyumbani. Anasimama mtu anasema tumfukuze Nabi. Sawa? Anajua kabisa ya kwamba neno hilo linaweza kuwa likampa yeye faraja. Unajua sisi tunatafutaga sehemu ya kujificha, si ndio? Tampa faraja ya kwamba tumemfukuza Nabi, ionekane kwamba Yanga iko very active. Sisi sio viongozi wa memuko kwamba hapa ukija hapa ukipiga kelele sisi tutakusikiliza. Sense. Leta sense. Hicho kitu unachokizungumza ki make sense. Kwa mfano, tumeshinda, tumedraw mechi ya kwanza. Tunakwenda kule Tunisia tunatolewa. Lakini sisi hapa tuna mechi nyingine za ligi hapa ambazo Nabi ameonyesha kwamba ana uwezo. Si ndivyo? Ameonyesha ana uwezo wa kuzihudumia hizi mechi kama ana unbeaten 45. Huyu sio mwalimu wa kawaida. Okay, tukitolewa kule wewe tumedraw hapa, tunataka kwenda Tunisia, hatujaenda bado. Wewe unataka tumfukuze kocha. Tunamfukuza yule kocha, tunaenda kule tunatolewa. Halafu tunarudi hapa, maki hakutakuwa kuna mashindano tena mengine ya kimataifa. Sasa tunarudi kwenye ile mambo ya hesabu, tulipe zile hela, si ndio? Maki tumfukuze Nabi na kazi, tuwalipe wote wawili gharama hiyo, tulipe, tuwalete walimu wengine ambao ni gharama nyingine, sawa? Halafu huyo anayekuja haja prove chochote kwenye ligi ya ndani. Sijui kama mmeelewa hapo. Maana yake tunaenda kufanya gambo, tunaenda kufanya bahati nasibu, si ndio? Je, viongozi wenu waingie kwenye hiyo mitego? Hatuna hiyo sababu. Sawa? Tumekuwa wavumilivu, tumempa support mwalimu, ametaka timu iende mapema, tumepeleka timu mapema. Leo hapa watu wote tunasherehekea timu imeingia makundi. Wale wote ambao walikuwa wanataka Nabi afukuzwe, na wenyewe tunasherehekea nao. Wote tuko nao. Tuko nao. Nilizungumza hapa Mwanza na leo nitarudia tena kwamba tusipende matokeo, si tumeichagua Yanga. Yanga inashiriki mchezo unaitwa football wenye matokeo haya. Yanga haishiriki mchezo wenye matokeo moja, hakuna hiyo Yanga. Yanga inashiriki football yenye matokeo matatu. Ukiipenda Yanga, manake wanasema Waswahili ukipenda nini boga? Si ndivyo? Ua la Yanga ni matokeo ambayo ni draw, kushinda na kufungwa. Ndio maana ya football. Hasa wewe siku Yanga ikifanikiwa kuingia makundi, wewe Yanga. Wengi tu kwa hapa tunasherehekea kweli sisi Yanga kwa sababu imeingia makundi. Kabla ya hapo tukiwa tumepata draw, wewe pale yani ndio kila kitu, yani unatukana watu, unasema watu, unakejeli watu, watu ambao wanaweka effort zao kubwa sana. Hili jambo haliko sawa. Lazima tulikomeshe. Lazima tulikomeshe. Kinyume na hapo tungekuwa sisi sio wavumilivu. Tusingekuwa na ngozi ngumu. Unajiuliza why haya mambo yote ya nini? Why should I waste my time? Why? Kwa nini? Acha fanya shughuli nyingine. Hawa watu pia wanatusaidia sisi kwa ajili ya kulipa magharama haya kufanya nini? Watajiuliza mwisho wa siku ninachoenda kifanya, tafuta furaha ya watu wote. Kama hawa watu wanaweza kuwa hawana shukurani au hawana hata maneno ya kumpa mtu yani ile encouragement, si ndio? Why should I spend my money? Kwa nini sipeleke tu sehemu nyingine? Ndipo hapo tunapoanza kupoteza direction. Lakini mimi nina falsafa moja na leo nitaisema tena hapa Mwanza. Kuna mamilioni ya Watanzania, nilisema juzi airport pa. Mamilioni ya Watanzania wana Yanga wanaoipenda timu yao. Mamilioni. Sisi kama viongozi hatuwezi kurudishwa nyuma na watu wawili watatu wenye maneno yasiyokuwa na busara, naweza kusema, ya kutuprovoke tukawa jaji wa Tanzania wote au wana Yanga wote kwamba ndo wale wawili au watatu wanaozungumza upuuzi. Hiyo hapana. Hatuwezi kufanya chochote. Sisi tunaamini watu wako wengi nyuma ya Yanga ambao wanaitaka hii timu ifanye vizuri, wanaitakia mema hii timu, wako nayo katika kila hali. Hao wako wengi sana. Ukikompea na hawa wachache ambao wanaweza kuzungumza maneno ya ovyo, ni sawasawa wakati hata wa mitume huko yako mambo mengi ambayo watu walikuwa wanafanya kuwaonyesha wale mitume kwamba hawana faida na nini, si ndio?
Lakini kwa sababu ya ujumbe walikuwa wamepewa na Mwenyezi Mungu walivumilia na wakaufikisha. Leo kuna watu wana imani yao ya Kikristo kwa kazi kubwa iliyofanywa na viongozi wa dini waliopita, si ndio? Kuna watu Waislamu mpaka leo wanafurahia Uislamu na wanauamini kwa sababu kuna kazi kubwa ilifanyika huko nyuma. Kwa hiyo na sisi ndugu zangu, mmetuamini si kama viongozi wenu, mmetupa dhamana ya kuiendesha timu, tupeni nafasi ya kuiendesha timu. Na nataka niwaambie sisi tunaweka kila jitihada kuhakikisha tunafanikiwa. Hii kushinda Tunisia ni sign mojawapo ya kuonyesha jinsi gani sisi ni imara. Sio jambo dogo. Ali mdogo wangu nilimkuta kule, akaniambia, President, hali naiona hapa sijui itakuwaje. Alikuwa ameingiwa na mashaka, anaona situation ni ngumu, pressure ya mashabiki nini. Nikamwambia mdogo wangu, katika jambo ambalo kwanza nataka nikutie moyo ni ushiriki wako kwenye timu unayoipenda. Zamani akiwa kama mwandishi alikuwa yuko katikati, si ndio? Yanga akifanya vizuri anaisifia, wengine wakifanya vizuri anawasifia, si ndivyo? Ambayo ni kawaida. Na chombo alichokuwa anakifanyia kazi kilikuwa ni chombo ambacho kipo kwenye msingi wa utendaji wa professionalism. Nikamwambia sasa leo Ali umeingia kwenye sehemu ambayo matokeo ya Yanga yakiwa mazuri utapigiwa makofi, na matokeo ya Yanga yakiwa mabovu utanyoshewa kidole. This is another world. Hii ni dunia nyingine ambayo ina stress kweli. Yaani mngemuona huyu kijana alivyokuwa Tunisia mpaka nikamuonea huruma. Lakini haya ndo maisha ya football yalivyo, ndo maisha ya uongozi yalivyo. Naamini kwenye matawi yenu pia mnapitia changamoto kama hizo, ni kawaida za uongozi. Naamini kabisa hizo changamoto zipo, na sisi tunazipitia pia kwenye level yetu, na vijana ambao tumewaamini, na vijana wana uwezo mkubwa sana, wana uwezo mkubwa. Kama huoni future ya Tanzania kwenye eneo la sports, especially journalism, ni hawa vijana ambao wako mbele yenu. Hawajaingia hapa kwa bahati mbaya, they have quality, na sisi tumewaamini.